Wahudumu wa bodaboda maeneo ya Likoni, kaunti ya Mombasa, wamelalamikia kunyimwa haki zao za kimsingi. Hii ni kutokana na sheria kali zilizowekwa ili kupambana na jinamizi la COVID-19, ambapo kulingana na wahudumu hao wanadai kwamba amri hiyo kutoka kwa serikali imekuwa ikitumika na baadhi ya maafisa wa trafiki kuwahangaisha wachapakazi hawa ambao wanajaribu kusaka tonge la siku maeneo hayo. Chilo Ruwangudo ni mmoja wa madereva wa tuktuk.
Mimi jina langu naitwa Chilo Rua Ngudo, ni dereva wa tuktuk hapa feri. Nafanya hapa feri. Tumesumbuliwa sana na maskari sisi kwa sababu ya hii COVID-19, tukaambiwa turuhusiwi, lakini watu wa maskari walikutuambia turuhusiwi hapa roundabout wala hiyo stage ya chini, lakini hawajatutafutia pahali pa kusimama tukabeba abiria. Ni sisi kuhangaishwa tu na maskari na manispaa.
Hata hivyo, wahudumu hao wanahofia kunyimwa ajira na waajiri wao kutokana na kudorora kwa pato lao la siku baada ya bei ya mafuta ya petroli kupanda. Hivyo basi wakiomba serikali kuu kupitia idara husika kushusha bei ya mafuta ili kunusuru ajira zao. Aidha, pia wakazi hao wameomba serikali ya kaunti ya Mombasa kuwatafutia eneo maalum la kubebea abiria ili kuepuka kusumbuliwa na maafisa wa trafiki.
Ombi langu mimi kwa serikali ya Mombasa, yani kaunti ya Mombasa ione, yani udereva wa feri tuktuku itafutiwe stage ya kuweka watu wabebe salama salimini. Leo tunchoka ile kula na polisi, polisi wanatusumbua, tuhitajika, yani tutafutwa na breakdown, tutafanywa nini? Yani mahitaji mengi, tunafutwa kazi kwa sababu ya polisi ya.
Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Kenneth Chiro.